Mimi leo nimeamini kwamba ukimwona mtu ni superstar hapa nchini Tanzania na usupastar wake ameumaintain kwa muda mrefu, basi jua kuna vitu vingi vya siri nyuma ya pazia ambavyo anakuwa anavifanya pasipo sisi kujua. Unajua Harmonize pamoja na Sara hapo kipindi cha nyuma kulikuwa na ugomvi kweli, yaani walikuwa wanagombana kila kukicha. Utasikia Sara amemkamata ugoni Harmonize, Sara ameposti caption ambazo zinachanganya watu. Sara ametukanana na video vixen ambaye ni wa bedroom yule ambaye anajulikana kwa jina la Nicole. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Harmonize pamoja na mke wake ambaye ni Sara. Kutokana na ule ugomvi wa mara kwa mara ambao ulikuwa unajitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Unakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize ametoka kushoot ile video yake ya bedroom, Sara alienda kumkamata ugoni Harmonize pamoja na Nicole ambaye ni video vixen, kwamba Harmonize bwana amekaa pale takriban siku 7, wiki nzima yupo kwa Nicole, au sio? Ndio maana Sara akafunga safari akaenda kule akapiga kelele na nini, akaposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu wakaamini kwamba inawezekana kweli Harmonize anamchiti Sara. Na unakumbuka pia hapa jujuzi ambapo Harmonize alikuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram, Sara aliweza pia kwenda live akawa anatukanana na yule Nicole. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu vilikuwa havipo sawa na watu wengi waliamini kwamba inawezekana Harmonize kweli anamtesa Sara. Comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Zile comment watu wengi walikuwa wanamsihi na kumuonya Harmonize kwamba asitake kuiga tabia za Diamond kwa sababu atapotea. Harmonize hawajazoea watu kumuona ana cheat cheat. Harmonize hawajazoea watu kumuona anachanganya wanawake. So watu wengi walimsihi kwamba kitu ambacho anataka kukifanya sio kizuri, au sio? Wengine wapo waliamini kwamba ni kiki kwa sababu tumeshazoea, yani Tanzania yetu tumeshaizoea kwamba superstar pasipo kiki unaweza usilasti, yani unaweza ukakomea tu njiani ukashangaa umepotea. Lakini kitu ambacho leo Harmonize na pamoja na Sara mke wake wameweza kukifanya, hiki kitu mimi kimenithibitishia kwamba inawezekana vile vitu ambavyo vyote walikuwa wanavifanya Harmonize, Sara pamoja na Nicole walikuwa wote wanajuana. Unajua kuna watu ambao walikuwa na comment hivyo, lakini mimi nilikuwa naona tu hawa wanaongea ongea tu hawajui uchungu wa mapenzi, lakini kumbe walikuwa wameshatazama mbali na kuona kabisa kwamba hawa wanatuchezea akili. Sasa kitu ambacho leo Harmonize kakifanya ni kwamba by the way amekifanya yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile kakifanya Sara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Leo hii jana ilikuwa walikuwa wanatimiza miaka 4 kwenye mapenzi yao. Maana yake ni kwamba walipatana au waliingia katika mahusiano 2016, manake ilikuwa ni mwezi wa 5 tarehe 11, na jana sasa saa 6 walitimiza miaka 4 kwenye mahusiano yao. Sasa Harmonize akamposti mke wake ambaye ni Sara na kuandika kwamba happy anniversary love of my life, happy anniversary love of my life. Unaona kwamba anniversary yaga ni kipindi ambacho au ni muda fulani ambao umeishi na mpenzi wako katika mahusiano, au sio? Ya watu wengine wanasema kwamba ni kama vile nini birthday ya ndoa, au sio? Birthday ya ndoa. So ni kipindi ambacho waga umekaa katika mahusiano wewe pamoja na mpenzi wako, anaita anniversary. So huyu hapa anamwambia happy anniversary love of my life, maana yake ni kwamba ametimiza miaka 4 wako pamoja. Sasa unaweza ukatazama hapa hivi Harmonize ameandika love of my life. Unaona, hatushangai kwa mwanaume kwa sababu mwanaume unaweza ukawa na cheat lakini bado ukaendelea kumuita mpenzi wako love of my life. Lakini nimejaribu kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Sara nikakuta ameposti pia. Nilitegemea labda sio ameposti, lakini nikakuta pia ameposti na kuandika kwamba amemposti Harmonize pamoja na Sara na kuandika kwamba happy anniversary tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2016, akasema moto, akaweka vimoji fulani vya moto, akasema kwamba the day that changed my life. Anasema hii ndio siku ambayo ilibadilisha maisha yangu, tulipendana kila mmoja kwa mapenzi yote. Unaona, na hii hapa hivi ilikuwa ni zaidi ya upendo.
Anasema kwamba we loved with a love that was more than love, kwamba tulipendana wote kwa pamoja, upendo ambao ulikuwa zaidi ya upendo, au sio? Na Sara hapa hivi inaonekana kabisa kwamba yeye pamoja na Harmonize ni kama vile hawana makosa wala hawana mgogoro wote ambao ushatokea nyuma. Namuona hapa Harmonize ndo alikuja wa kwanza kabisa kucomment na kuandika kwamba love you forever, love you forever, au sio? Namuona hapa Sara akaja akamwambia I love you too. Namuona hapa mwingine, huyu ni dadake Sara akaja akasema kwamba tunampenda sana shemeji yetu. Naona hata wa Italia na wenyewe wameshaanza kujua Kiswahili. Kuna mwingine akasema kwamba forever. Kuna mwingine unaona Mjerumani amekuja kuandika forever, alafu Harmonize nani huyo Sara akaja akamjibu, akaweka vimoji fulani vya kucheka, au sio? Namuona hapa mwingine anakuja kuweka love. Kuna mwingine akasema kwamba days are fine. Namuona hapa mwingine anasema kwamba happy anniversary Harmonize and Sara and to many more celebrations. Kuna mwingine akasema kwamba I love you guys. Kuna mwingine akasema kwamba happy anniversary to my best couple. Now give us a Konde Junior. Unaona kwamba give us a Konde Junior, mtoto. Unajua tena ile swala la mtoto lishaongelewa kwa muda mrefu sana. Harmonize kila siku anasema kwamba bwana, huu mwaka ndo tuenda kuzaa mtoto, lakini mwisho wa siku mwaka unapita. Kuna kipindi ambapo alisemaga mke wake ana mimba, lakini I don't know, sijui ile mimba iliharibika, sijui. Na mwingine hapa anasema kwamba hivi Sara, gubu la mawifu nalijua kweli au nalisikiaga tu? Nadhani unajua ni nini ambacho tunataka. Anyway, happy anniversary, happy anniversary guys, au sio? Ya, naona hapa anamtishia Sara na kumwambia kwamba unalijua gubu la mawifu wewe, nadhani unajua nini ambacho tunataka, maanake hapa ni mtoto moja kwa moja, au sio? Mwingine anasema kwamba God bless you guys. Kuna mwingine akasema kwamba so cute. Naona hapa mwingine anamwambia kwamba, anamwambia huyu, anamwambia wapi wewe? Kuna mwingine akasema all the best. Kuna mwingine akasema kwamba noma sana ni makubali. Kuna mwingine akasema kwamba now is the time to learn more and more mama about marriage, kwamba sasa hivi ni wakati mwema kabisa kwa wewe Sara pamoja na mpenzi wako kujifunza kuhusiana na ndoa, au sio? Sidhani kama hawajawahi kujifunza. Watu wako kwenye mapenzi, mahusiano miaka 4, ni long distance, au sio? Tunasema kwamba ni safari ambayo ni ya muda mrefu kweli. Watu wengine aga wadumu kwa miaka hiyo yote, lakini wao wamefanikisha, au sio? Miaka 4 kwenye mahusiano si kitu cha kitoto, ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu au tayari, lakini pia kutulia. Right, kama Harmonize angeponzwa na ustaa, basi hadi leo asingekuwa na Sara, na Sara maybe angeponzwa na wadakudaku wale wa huyu Mtanzania, basi hadi asivyo asingekuwa na Harmonize. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.